Umbali wa zaidi ya kilomita 3500 ndizo ambazo wamesafiri Al Ahly kutoka pale Misri mpaka Tanzania kuwafuata Simba kwa ajili ya mchezo wao wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tumekuja hapa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kushuhudia na kukusogezea wewe mtazamaji, tukuoneshe Al Ahly ambaye anawasili hapa kwa ajili ya mchezo wake wa robo fainali dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu, na wakati huu mnyama Simba akiwa anajinasibu Al Ahly aweze akamzuia yeye kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende sawa tutazame Al Ahly namna gani anawasili hapa Dar es Salaam, amekuja na nini? Sisi tutakwenda kukuonesha. Twende sawa tushuhudie nini Al Ahly anakileta Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya Simba, mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hao unawaona hapo ni baadhi wachezaji wa timu ya National Ahly siku leo Al Ahly tayari wameshawasili
Mchana huu ni kama hivi ambavyo naona wanawasili hapa wakiwa tayari kabisa kwa mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao utachezwa tarehe 29 siku ya Ijumaa.
Uwanja huu wa Julius International Airport. Namuona hapo Percy
Huyu ni PERCY Tau ambaye yuko hapa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Percy, congratulations for the journey. Percy, how was the journey?
Malume.
Just speak out, how was the journey and your preparations again to face Simba, my brother.
Malume, how are you?
Naam, huyo ni PERCY Tau ambaye amegoma kuzungumza chochote, na tuko hapa tunaendelea kufuatilia wachezaji wote wa kikosi cha timu ya Al Ahly ambao wako hapa. Modeste huyu hapa ambaye unamuona, my bro, how are you? Hao hapa ambao wanaoza kikosi cha timu ya Al Ahly ambacho kinawasili hapa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya Simba. Kama ambavyo unashuhudia ni kikosi chote cha wachezaji wote ambao kimewasili hapa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia, hawa ni wachezaji na watu wote wako hapa wakiwa wanawasili kabisa kwa ajili ya kuhudhuria, kwa ajili ya kucheza mchezo huo dhidi ya kikosi cha Simba. Tunasubiri tuone waseme mchezo utakuwa wa aina gani, na kama ambavyo unaona kikosi kizima kipo hapa kiwa kinapanda kwenye gari kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya kikosi cha Simba. Naam, hivi ndivyo inavyoonekana, wachezaji wote wako hapa, benchi la ufundi, lakini pia watu wote wako hapa. Naam, kama ambavyo unaona hivi ndivyo ambavyo wachezaji wote wakiwa wanapanda kwenye gari kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya Simba, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Ni mchezo mkubwa ambao utakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hili ndio gari ambayo lipo hapa kwa ajili ya
Kama ambavyo unaona, hivi ndivyo wachezaji wakiwa wanapanda kwenye gari na watu wengine wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya huo mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba.
Tano nyota National Ahly.
Kama ambavyo unaona wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia kocha mkuu yuko hapa, wote wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba. Kama ambavyo unaona wachezaji, lakini pia viongozi wote wako hapa na wako tayari kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya kikosi cha Simba.
Sasa wachezaji viongozi ambao Tanzania
Naam, kama ambavyo unaona hivi watu wakiwa wanafanya maandalizi, watu wakiwa wanajiandaa, na hivi ndivyo ilivyo, watu wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao utafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na huyu ambaye unamuona ni balozi wa Tanzania nchini, balozi wa Misri. Good afternoon.
Hello.
How are you doing?
How are you?